RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Kwa majina naitwa Macloud Mero, nafanya kazi ofisi ya katibu tawala mkoa. Pia ni mratibu wa mradi wa Tusome Pamoja katika ofisi ya mkoa wa Ruvuma. Lengo la kikao hiki ilikuwa ni kuibua na kujaribu kushirikishana zile simulizi za mabadiliko ambazo maafisa habari wa halmashauri na wa kujitegemea pamoja na wale maafisa maendeleo ya jamii walienda kukusanya katika halmashauri zetu. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuweza kuona halmashauri ipi au ni maafisa habari waliotoa zile habari zao katika kuziwasilisha hapa moja moja. Na pia jambo la pili ilikuwa ni kutengeneza mpango kazi wa kuja kuweza kuzitekeleza hizi simulizi za mabadiliko katika halmashauri zetu. Matarajio yake ni kuweza kuleta au kuweka msukumo katika halmashauri zetu, kwa maana ya wazazi kuweza kushiriki zaidi katika swala zima la kusaidia watoto kujifunza nyumbani kwa lengo kubwa la kuweza kufuta KK katika shule zetu za msingi, ili wanafunzi wanapomaliza darasa la pili basi waweze kujua zile stadi zote tatu: kusoma, kuandika na kuhesabu. Katika hii miaka mitatu ambapo mradi huu unafanya kazi, kimsingi umeshatoa mafunzo kwa walimu wa darasa la kwanza na la pili, na pia mradi huu umeshatusaidia kuanzisha vikundi vya UWAWA waje ambavyo vimesaidia sana katika ujenzi wa madarasa, katika ujenzi wa vyoo, nyumba za walimu katika halmashauri zetu. Changamoto kubwa naweza kusema hamna changamoto kubwa, isipokuwa unajua jambo kubwa linapoanza halikosi changamoto ndogo ndogo, isipokuwa ni mwitikio wa wazazi. Kwa mfano kusaidia watoto kusoma nyumbani, kuna baadhi wanakuwa wana majukumu mengi au hawatoi support ya kusaidia watoto wao, lakini kimsingi tunaendelea wao na wewe endelea kuhamasisha, ambapo una uhakika tutafikia lengo zuri utakapofikia mwisho wa mradi huu. Mkakati wa mkoa tunapofikia mwishoni, kwa sababu tulipoanza tulikuwa na asilimia kubwa ya watoto wasiojua kusoma na kuandika, lakini mpaka sasa hivi asilimia ya mkoa watoto wanaomaliza darasa la pili wasiojua kusoma na kuandika ni kama asilimia 7 sasa hivi kwa takwimu za Novemba hii tulizonazo. Kwa hiyo tunatarajia mradi unapofika mwisho wanafunzi wote wa darasa la pili watatoka wakiwa wanajua kusoma na kuandika.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.